Sasa sema, kwa nini umetusema? Umetunyosha hizi vidole kwamba wewe huumwi, wewe unaumwa. Kwamba sasa watu wa Mungu ni kweli. Mimi nilikuwa nasema mimi toka nimeokoka sina magonjwa mimi. Hakuna ugonjwa unaingia hapa. Nimesema hakuna kisukari.
Amen, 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 amen.
Hakuna pressure, hakuna pumu, hakuna vidonda vya tumbo. Kosa langu ni nini? Nimekosea wapi? Wapi? Nikamwangalia mtu wa Mungu, nikaona mtumishi, hali ni mbaya. Jeni wangu yuko wapi Jeni? Basi mwacha pumzika, piga kimiminika. Hakika tuendelee, bado hatujaiva, bado watumishi. Kwa hiyo sasa wakasema, alikuruhusu nani useme? Nikasema ni pale, sikuwa nasema kama askari, nilikuwa nasema kama mtu wa Mungu ambaye nimebadilika. Sikusema nimetumwa na taasisi, hapana, hapana. Mimi mtu wa Mungu, nilikuwa dhaifu, nilikuwa wahovyo, na sasa nimebadilika.
Amen, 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 amen.
Wapi nimeharibu? Nimesema kipi kibaya? Kipi nimesema kibaya? Watu huko wamesema wewe leo utafukuza kazi. Kaambia potelea mbali. Hata mkifukuza kazi sawa, sheria itafuata mkondo wake, nitapeleka mahakamani.
Amen.
Wakinifukuza kazi nitapeleka mahakamani. Wakinitoa trafiki sawa, ila wanipe tu sehemu salama ya kuabudu. Sawa, niko tayari. Kweli watu wa Mungu wakasema subiri kwanza, tokeni nje kwanza tujadili. Kaambia sawa, niko tayari. Tukatoka nje, wakaongea. Baadaye akasema njoni muandike maelezo, andika maelezo kwa nini kweje. Kaambia sawa, asante sana, lakini andikeni sama kama tulikosa kwa sababu 1 2 3 4 5. Kaambia kukosa kwangu mimi labda kwa kuwa hamkunielewa dhumuni langu mimi. Nilikuwa nasema hivi, mimi kabla sijaokoka nilikuwa mtu hatari.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa hatari.
Mimi.
Na bahati nzuri, bahati mbaya wote mliopo hapa hakuna ananifahamu. Ikatokea bahati nzuri alikuwepo OCD wa Mbarali, yule ndo ananifahamu kwa sababu tuanza naye depo kule Rukwa. Nikasema mmoja tu ananifahamu hapa. Ubaya nilikuwa nao mimi, ananifahamu mtu mmoja hapa.
Amen.
Mimi hatari sana.
Amen. Hatari.
Hatari sio pole pole, hatari.
Hatari. Amen.
Nimekosa nini watu wa Mungu? Kusema nimeacha uovu ndio kosa langu. Nimeacha uovu ndio ninakosa. Ninahukumiwa kwa lipi hapa? Kwa lipi? Andika maelezo. Sawa. Nikaandika maelezo yangu, nikatoa comment pale kwa mtumishi, hali kidogo imebadilika, akasema pressure inapanda na kushuka. Mtumishi, Bwana kushike. Bado tunaendelea. Hapa leo wanasema habari za kufukuzwa kazi. Wakisema habari za kuoa mume wako itakuweje? Kwa mfano wanasema leo umetoa siri kwa kupiga risasi, unakuweje? Si utapata na hizi. Kufukuzwa kazi? Hapana, sijakosea mimi. Niliongea ndani ya kanisa. Hata kama tulikuwa kanisa, tulikuwa kwenye shamba la kanisa, kwenye viwanja vya waumini. Sijakosea mimi. Sijainyoshia taasisi kwamba inafanya vibaya. Nimesema mimi na alikuwa mbaya, lakini nikawasihi wewe ambaye hujabadilika, ambaye ulikuwa mbaya kama mimi, ni mbaya kama nilivyokuwa mimi, na kusihi ubadilike.
Amen.
Tubu kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Nawe utakuwa imani, utapona. Utapona. Nasema mbona ukasema kwamba sasa nyinyi wote ni wabaya? Nikasema hapana. Nikasema wewe mwenye dhambi, sio wote, mwenye dhambi. Kama wote mna dhambi sawa. Sawa.
Amen.
Yeye akasema wewe ambaye bado hujabadilika, bado hujabadilika, ubadilike.
Amen.
Natamani mwe kama mimi. Wewe ambaye hujabadilika, msirikoti vibaya. Leo niko live tena, msirikoti vibaya kwamba ulisema nyinyi ni wabaya. Nasema wewe ambaye hujabadilika,
Amen.
wewe ambaye hujabadilika, njoo, njoo kwa Bwana, unaweza kupona. Mimi nalikuwa naumwa, nikasema nalikuwa naumwa macho, sasa siumwi tena.
Amen.
Nalikuwa naumwa meno, sasa siumwi tena. Familia yangu wote watano tulikuwa naumwa, baada ya wokovu tumepona.
Amen.
Ubaya wangu ni upi?
Amen.
Nimefanya kitu kibaya?
Amen.
Nimekosea nini wa dunia? Nimekosea nini? Kwa nini kuniita hapa?
Amen. Yeah.
Mmoja akasema sasa huyu bwana tumemwacha hapa, kesho yake huyu atasema haleluya, haleluya. Nikasema hapana, siwezi kusema haleluya timu. Akasema mtu wenye matundu upige mawe. Nikamwambia hapana, nitaeleza yale Mungu alinitendea, mlionitia nitawaeleza.
Amen.
Sisemi uongo.
Amen.
Akasema kwa nini ulikuwa unasema kama umetumwa na taasisi? Hapana, Akasema uliita waandishi wa habari. Hapana, sikuita waandishi wa habari. Nilikuwa kanisani, sikuita waandishi wa habari. Nilikuwa kanisani. Ile eneo ni shamba, viwanja vya waumini. Tumetoka kanisani tukaja hapa. Kwa nini unaenda uniform? Kwamba kwenda uniform ni vibaya? Mbona watu wanaenda kwenye kuoa, wanaenda kuoa na uniform? Sasa kwenda kumwabudu Mungu na kujitakasa kwamba mimi ni mnyofu.
Amen.
Mimi sitendi dhambi, ni mbaya.
Amen.
Kwa hiyo upi? Upi? Kama sheria inasema watu wasitende dhambi, mimi nasema sitendi dhambi. Mkuu wetu anasema msitende dhambi, mimi nasema sitendi dhambi. Kwa nini sasa msiwachukulie watenda dhambi? Mkitaka basi mimi niona swala la maana, kwa sababu nimesema mimi sitendi dhambi, wangenipa mtego sasa. Aha, utendi dhambi, umesema uchukue rushwa moja, ehe, uzini zini, ehe, sio unywi pombe, ehe, sio mlevi, ehe, sio mkorofi. Wanipe sasa sehemu zile zenye mitego, ingia hapo, alafu fanye uchunguzi. Si ndo kazi yetu, wakuchunguze sasa. Sasa wamesema kwa nini ulisema sisi tunafanya hivi? Sikumsema mtu. Narudia tena, msinikoti vibaya. Nilisema mimi nalikuwa mbaya, sikusemi wewe. Ila kama wewe ni mbaya, kama unakula rushwa, acha, acha kwa jina la Yesu. Acha, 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 wana wa Yesu, acha, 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 acha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kweli nilisikia mwili unawasha. Nilisikia mwili unawasha. Nikasema kumbe leo ndio ninaokoka. Leo ndio ninaokoka. Kama unaniita ndio. Rais anataka watu wawe wema, watende vizuri, wasiwaonee watu, wasichukue rushwa. Mimi nasema sichukue rushwa, mnaniita kufanya nini? Mnaniita kufanya nini? Nimekosa nini? Mnataka nichukue rushwa? Sichukui. Sichukui aslani. Mnataka ninywe pombe?
Amen.
Sinywi. Mnataka niwe malaya? Sio malaya.
Amen.
Mimi nimebadilika. Nimebadilika kweli, sio kidogo kweli. Hakika nimebadilika. Nimshukuru sana Mungu. Akasema msubiri bosi wako atakapokuja tutakuita tena. Na msubiri bosi atakapokuja, ameshakuja, amekuja Ijumaa ile kuniita, Jumamosi jana kuniita, nasubiri Jumatatu akiniita tutaenda. Amen.
Amen.